Alendeyo mwana alendeye mwe, alendeyo mwana mwalendeye mwe, alendeyo mwana mwalendeye mwe, alendeyo mwana mwalendeye mwe, alendeyo mwana mwalendeye mwe.
Basi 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 basi, inatosha, inatosha hiyo.
Simbu Akbar.
Ana nyota ya paka, unaweza ukamtolea majibu. Dada, una nyota ya paka. Na katika kuangalia angalia hapa, mara ya kwanza ulikuwa na nyota ya inge, ukaja tena ukawa na nyota ya punda, ukawa na nyota tena ya hasa. Sasa hivi ndo na nyota ya paka, na nyota iliyokuja sasa hivi ni mbaya zaidi, na hii nyota itakupelekea pabaya sana. Nadhani majibu atayatoa mwenzangu hapa karibu, kwa kuwa mizimu inamjulisha yeye, mimi inanionyesha nyota yako na kipindi ulimokuwa unapitia. Sawa? Kwa hiyo ninapokuwa naona nyota yako, kuna kitu kipo kinakutafuta sana, na hiki kitu kwa upande wako ni kibaya, lakini mwenzangu atazungumzia sana hilo swala. Hebu muelekeze hapo mganga.
Tatizo lako tumeliona. Una shida sana kupata mume wa kukuoa au mwanaume ambaye atakiwa kuoa maisha yako. Hilo ndo tatizo lililokuleta hapa kwetu. Tatizo limeisha. Kuna kitu kingine, mwanaume akija akikugusa tu na akafanikiwa kupata mapenzi yako ya dhati, arudii tena. Na umetembea na wanaume wengi sana.
Na majibu yake yanaonyesha kabisa, si haya?
Utaleta 200,000 kwa ajili ya kuweza kusafisha nyota yako. Cha kwanza. Cha pili, hii saa ulipewa na mpenzi wako, si ndio hivyo?
Mbaya sana hiyo. Yaani hiyo ni mbaya sana, na ndio maana wamempaka mavi hapa, naona kabisa wamempaka mavi usoni.
Kwenye paja la uso.
Ni vitu vibaya sana hivi, haviruhusiwi.
Na hizo cheni pamoja na hereni za dhahabu hizo na zenyewe pia uliongwa na jamaa mmoja alikuwa na pesa sana. Naye pia alikuacha.
Sasa huyo ndio mbaya zaidi. Yaani kwenye nyota yangu anaonyesha kabisa huyo ndio mbaya zaidi huyo.
Alikuachia mikosi. Yaani hizo ni laana. Vua, vua, vua vyote weka. Vua vyote weka.
Du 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 du. Na majibu yanatoka hapa hapa kwa sababu anayatoa Kobe.
Vua na cheni, vua na cheni, vua na cheni. Unapewa vitu vya thamani, vitu vya dhahabu, lakini vinakuwa vina mikosi ndani yake.
Dada, usichokijua ni kuwa hela ya mwanaume unayokuwa unapewa, alafu na zawadi ambazo unakuwa unapewa ni zile zawadi ambazo zimechafuliwa. Tukiwa na maana kusema zimechafuliwaje, katika mizimu yetu tunavyoona, katika nyota inavyoonyesha, yaani huyo mtu ametembea na wanaume. Msaidie, msaidie. Majibu yanaonekana hapa,
Hivyo vitu haupaswi uwe navyo kabisa.
kwa sababu huyo mwanaume ametembea na wanawake wengi sana na wanawake wenye mikosi.
Umukosi wa.
Sasa amekuja kufanya mapenzi na wewe wakati yupo kwenye mikosi. Alilaniwa na mwanamke wa kwake wa kwanza kabisa ambaye na wewe ikakujia wewe, ndio maana unapata huo mkosi. Sasa hiyo ni mbaya hiyo. Kama una kitu chochote umeongwa na mwanaume huyu mwenye nyota ya bluu,
Kilete.
Kinatakiwa
Ukilete. Kama mai kuonga kitu chenye thamani yoyote ile, ukilete hapa. Kama ukibaki nacho kwako, hata tukikupa hii dawa haitosaidia jambo lolote lile.
kitakusumbua.
Sawa? Yaani hata kama umewahi kupewa na kitu chochote kile na mtu ambaye umewahi kuachana naye, kilete hapa. Sawa?
Ndio.
Ili tuweze kukifanyia usafishaji.
Ndio.
Sawa sawa. Tunaomba weka 200,000 huko kwanza.
Na
Na laki mganga.
dada, kwa matatizo yako ambayo unayo na laki ambayo unayo, yani haitoshi kabisa, kwa sababu huo mkosi ambao unao, hayo mavi yenye wamekupaka usoni hayo ni mazito, yanatu
Mazito mno. Usafishaji wake ni dawa ambazo zinatoka huko Zambia.
Ndio.
wengine Malawi, Kenya.
Zingine Malawi. Dawa zake zina gharama sana.
Sawa sawa.
Na isitoshe sisi bwana, sisi tuko vizuri bwana.
Ndio.
Tukitaka kupaa usiku kabisa tunapaa na ungo zetu, na sasa katika ungo kwenyewe, katika upaaji wake kuna gharama zake kwenda nchi nyingine.
Ndio. Ndio.
Sawa,
Tunatoa kwa wachawi wenzetu.
na unapotaka kuvuka pale kwenda nchi nyingine kuna masharti, umeelewa?
Ndio.
Na sasa hiyo yani kwenye hela yenye umetoa hiyo laki, hata usafiri tu wa kufika hapa, kutoka hapa mpaka Tunduma kuingia Zambia ni kazi sana.
Ndio. Ndio. Hiyo mganga ndo nilionayo, nimeangalia ndo nilionayo hiyo.
Utaleta nyingine wakati utakapokuwa unakuja kuleta hivyo vitu vya mpenzi wako wa zamani.
Sawa.
Kikubwa unataka tukusafishie nini?
Nisafishie nyota.
Ili aweze.
Uolewe basi.
Nipate mwanaume wa kunioa.
Sasa umetoa mimba mara ngapi?
Mara mbili.
Mbona hapa inaonyesha umetoa mimba mara tatu? Eh?
Nyingine siku hiyo inaitoka yenyewe.
Wewe unasema ukweli.
Haya.
Umesikia?
Sawa.
Sasa tatizo lako hilo limeisha.
Sawa.
Limeisha kabisa.
Unachukua hii hapa dawa, sawa?
Ndio.
Hii dawa ni ya kuogea.
Sawa.
Itakusaidia.
Utakuwa unaogea kila asubuhi unapokuwa una nani, unaenda kwa mpenzi wako. Na uwe unakuwa na tabia, sio mtu anakutongoza unakubali siku hiyo hiyo.
Sawa.
Ndio maana unapata waongo. Unampa moyo wako siku hiyo hiyo, kila kitu unampa, kosa hiyo.
Tena hiyo ni mbaya kabisa.
Sawa.
Yaani mtu akikutongoza siku ya kwanza hata akisema tukalale, kataa.
Sawa.
Umesikia?
Sawa.
Unamzungusha zungusha mpaka na mambo yanaenda sawa. Hakikisha anakuoa kabisa, ndo mnafanya hilo tendo. Umesikia?
Ndio.
Na dawa nyingine ambayo atakupa ambayo utakuwa umetoa mizimu yoyote inayokufuatilia kwa wabaya wako, hii inasema masharti yake ni magumu kidogo, mpaka uje ulete hela nyingine ndio utafanikisha, kwa sababu inasema lazima ulete bundi aliyekauka.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Na lazima utembee na umbwa kichaa.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Hapo utakuwa umemaliza kila kitu.
Ndio.
Na haya unaweza ukaenda.
Kwa hiyo ulete 200,000 ili hayo masharti usiyafanye na ufanikiwe.
Ndio.
Sawa.
Umbwa kichaa wewe unaweza ukatembea naye?
Hapana.
Ni kazi sana. Hata bundi aliyekauka unaweza ukamkuta wewe. Ni kazi sana.
Tamtafutia wenyewe.
Nenda salama.
Habarana, habarana mwe, habarana mwe, habarana, habarana mwe, habarana mwe, habarana haleta habarana mwe, hachibaji hachitanya, mwachitanya mwe,
We dada, njoo njoo njoo. Hii simu na yenyewe mbaya sana hiyo, iache hapa.
Uliongwa, ndio aliongwa.
mwachitanya mwe, mwe, mwachitanya mwe, mwachitanya,
Hii si alikuonga mmoja mweupe mweupe hivi.
Ndio.
Hiyo iache, mikosi hiyo, tena ungeondoka na
chama sana, chama
Hata line hii line yenyewe hii tutaisafisha.
mikosi. Iache, tutatengeneza sisi, wewe nenda.
mwachitanya mwe vanchi, mwachitanya mwe,
Ya.
Amina amina, na Mungu yuko na wewe.
mwachitanya mwe vantu, mwachitanya mwe. Mwachitanya mikosi mwe, mwana mikosi, nafunga mikosi mwana, funga mikosi, mwana funga mikosi mwana, funga mikosi,
Funga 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 mpaka mwishoni. Funga mpaka mwishoni kule.
Funga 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 funga.
funga mikosi mwana, funga mikosi.
Ya.
We. Leo mchongo ndio umetiki.
Kabisa.
E baba, hiyo kazi ya uganga kazi.
Lakini umeona, wewe ungezipata wapi hizi? Kwenye bajaji ungepata pesa hizi?
We wapi?
Hii tu kuienyekea hii moja laki na
Laki, laki na simu.
Sasa we mwanangu, unajua mpaka nitaka kucheka. Sasa wewe umejuaje kama yule
Yule mwanamke. Sasa nikupe yule story ya yule demu.
Maana mimi nimeshangaa.
Yaani nilivyomuona tu kwanza nikashukuru Mungu nikasema sio pa kucheza vibaya. Huyu mwanamke bwana namjua, nimeenda kwenye kitaa fulani hivi. Huyu demu mwanangu ni wa kupigika sana.
Kumbe unamjua.
Na ulipokuja kulenga kwenye mimba pale ndo mle mle ule ni wa kuchomoa mimba kishenzi.
Dogo nimeotea.
Na ulivyozaa mimba mbili, ile mimba akasema mbili, wewe akasema tatu.
Mle mle.
Akasema hey.
Mle mle.
Nikasema humu.
Sasa sikia. Hii kazi tusiache.
Tusiache.
Wala wewe wa mzindikaji njoo.
Lachitama.
Tunamtoa buku mbili.
Wachitama mwe.
Kaa kwanza, kaa kwanza, kaa kwanza.
Bwana, mizimu yetu inakupenda sana.
Sana.
Asante wakuu.
Yaani mpaka sasa hivi wewe umepitishwa katika jina la mizimu.
Nashukuru. Asante sana jamani, mimi nashukuru sana.
Alafu umesikia we. Kuna kitu jana ulikichukua humu kimakosa.
Nimechukia sana mizimu yetu.
Samehe wakuu.
Ah, tushakusamehe, unafanya kazi vizuri, ila wewe ni mwizi mwizi sana wewe.
Asipewe hela.
Mkono nimeacha sasa hivi.
Lakini sio mimi nacheka, ni mizimu.
Hauna fikia tukuone, tunakuona.
Lakini leo asipewe hela.
Tumpe tu. Tunakupa hela leo kama tunavyokupaga siku zote. Sawa? Ili usije ukaja ukarudia tena. Sisi hata tukiwa hatupo hapa tunaona yote.
Shika hela wewe.
Sawa. Lakini wakuu hapa 2000 nyumbani kule unga mwanamke haelewi kabisa yani. Kidogo bana sieni basi wakuu wangu. Naombeni moja tu jamani, moja tu. Itatosha tu kwa nini?
Si moja hiyo bana wewe.
Sasa unachotaka nini tena?
Hata 10,000 wakuu zangu yani mimi kule nyumbani.
Ha? Yaani katika kosa ambalo umelifanya leo ni kutaja hela.
Auawe.
Hey, unataja hela?
Auawe.
Tena hey, hey,
Mkuu mimi nilikuwa najaribu tu maana kule nyumbani wife.
hey. Uliiba mara ya kwanza cheni tumekusamee. Sasa hivi unataja tena hela. Tayari unaleta tamaa. Oh, wakunga wakunga wakunga. Hey!
Wakuu.
Hey!
Wakuu mimi niko wakuu basi mimi niwahi kesho nije
Utatolewa sadaka sasa hivi wewe.
Au tumuite kobe akutafune.
kazini. Nije kazini kesho asubuhi wakuu, basi jioni njema.
Sasa subiri tukuambie. Bwana wewe, umesikia wewe? Sikiliza kwa makini. Usije ukaleta tamaa hata siku moja. Umeelewa? Endapo kama utakuja kuleta tamaa kwenye hela, wewe utakufa.
Utakufa vibaya sana.
Sina tamaa wakuu, yani ni nyumbani.
Masuala ya nyumbani hayahusiani na hapa.
Na hapa hii kazi.
Umekuja kufanya kazi, fanya kazi. Na kinachotakiwa wewe, tuma SMS kwa kila mtu wajue, tuma vipeperushi wajue.
Sawa.
So kuanza kuleta tamaa tamaa. Unataka tukufukuze kazi alafu tukuweke wewe humo msukule uwe jini letu?
Hapana wakuu.
Tunaweza kukutengeneza ukawa jini vile vile.
Hapana wakuu, hapana. Mimi hii inanitosha hii.
Kama inakutosha sasa wewe kwa nini unaleta tamaa kwenye hela? Na wewe ni mkuu.
Hamna.
Wewe si kijakazi.
Ndio.
Tukugeuze jini, uwe samaki, uwe trekta.
Hapana wakuu baadaye. Wakuu kesho.
Uwahi kesho.
Basi nitawahi wakuu.
Uwahi kesho.
Sawa.
Na ufanye kazi vizuri. Watangazie watu wote wajue.
Nitajitahidi sana.
Ukifika nyumbani kwa miujiza zetu tutaongezea, kutapata na 10,000 nyingine njiani utaokota. Sawa?
Sawa.
Sawa, naamini.
Kwa maombi yetu utaokota bana. Ala. Hivi na wewe umejuaje kama huyu bwana aliiba cheni?
Nilimtegesha jana. Yeye akajua tumesahau.
Baba. Waodi sio watu.
Wewe unachukua nini hapa katika hivi?
Ah, si tunaenda kugawana mbele.
Hela 50 50 ila hapa. Hela inajulikana 50 50.
Hizi mwanangu bora tuuze. Tukienda nazo kwa wake zetu watasema mmezitoa wapi?
Kesi.
Zishatumika hizi.